Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Bana, kwa majina naitwa Dim Tanzania na hii ni Bongo Boxing Safari, na leo tupo maeneo ya Kimara Suka, eneo la kwa Birostam, na hapa unavyoona nyuma yangu ni washiriki ambao watakaocheza katika ile pambano la kuelekea Dar Boxing Derby itakaochezwa tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 katika eneo la uwanja wa Kinesi. Paul Magensta atakayekutana na Haruna Ndaro.
Kwa jina naitwa Paul Magensta, bondia professional, natokea jimu ya Golani Boxing. Nachomwambia mpinzani ajiandae, ajiandae maana mchezo uwe mzuri na asitegemee kunipiga, afanye mazoezi ya kumaliza raundi, sio kunipiga. Ndio namwambia kabisa, Haruna Ndaro umeng'ang'ania kiwembe, kiwembe kinakukuta kinakucharanga. Tarehe 20 mwezi wa 11 Kinesi, lazima nimpige Haruna Ndaro kama mwizi. Nakuja na kitu kipya, awategemee mapigo mapya sasa hivi. Nitampiga kama mfuko, hawezi kuamini. Haruna Ndaro umepapatikia. Hili ni chimbuko la Max, nipo na kapteni wangu Messi, akiharibiki kitu, hii ni jimu ya Max nao moja wapo. Ndio nataka kuambia bado nipo kwa Max, naendeleza ubabe ule ule. Ya. KO round yoyote inatokea, lazima akae.
Huyo raundi ya kwanza tu yani chali.
Ya.
Nice, nice. Timing, timing. Paulo timing. Nice timing. Timing.
Milio unayosikia sio ya ngoma, hizo ni ngumi za moto. Haya yote ni maandalizi ya Dar Boxing Derby ndani ya kuta nne za ulingo pale uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam. Na hizo ni tambo za Paul Magensta toka Kimara Suka, kama jinsi ulivyomsikia kuwa mpinzani wake ajipange, ameulilia wembe sasa acha ukamkate. Tupate machache kutoka kwa kocha wake msomi mwenye leseni ya hizi kazi. Ana lipi la kusema?
Swala maandalizi yupo katika mikono salama, hilo swala sio la kuuliza kabisa. Kuhusu maandalizi, bondia kwanza anakula vizuri, anapumzika kwa wakati, anafanya mazoezi daily yani kwa siku zaidi ya mara 4. Kuna sehemu ambayo ngumi imezaliwa mheshimiwa. Ngumi ni wewe jinsi utakavyojitrain mwenyewe. Ngumi msingi wake ni mazoezi mkuu. Kwa hiyo kama unasema ngumi zimezaliwa Mabibo, sio kweli. Ngumi zimezaliwa Golani. Golani kuna mazoezi, kuna kila kitu cha mazoezi. Labda nikwambie kwamba ukiacha professional Paul Magensta, kuna ma professional wengi sana wanakuja kutrain huku. Nisiwataje majina, ni wahifadhi, lakini kuna mabondia wakubwa wanakuja tunatrain nao huku kwa sababu wanajua huku kuna vitu. Tarehe 20 mwezi wa 11 mimi nafikiri hilo pambano mimi siliwazii sana. Yaani siliwazii kabisa kwa sababu najua pambano lishaisha. Kwanza tunacheza na Haruna Ndaro, bondia yule ni novice. Anacheza na mtu professional. Yuko vizuri sana, yuko vizuri sana mno. Na labda nikwambie hivi vitu ninavyokuambia si kama na vitunga au ni vya uongo. Nafikiri nyinyi wenyewe mtakuwepo baada ya pambano. Baada ya pambano nitanukuu tena kurudia haya ninayozungumza mheshimiwa. Nazungumza na nyinyi Tanzania, tu support mchezo huu. Ngumi ni ajira kwa wale ambao walikuwa wanaona kama ngumi ni usela. Mimi nataka niwaambie kwamba ngumi sasa hivi imekuwa ni ajira kubwa, ni ajira kubwa sana Tanzania. Unaweza ukafanya mambo makubwa kupitia ngumi. Kwa hiyo ni washauri vijana wenzangu waingie katika professional boxing, na pia ni washauri pia vijana wenzangu waingie hata katika ukochi. Mimi ni kocha wa kwanza ambaye ni kijana, hivi unavyoniona nina leseni kubwa. Pia nitumie fursa hii kumshukuru sana mwenyekiti wa ngumi pamoja na wasaidizi wake.
Wacheza ngumi na mashabiki wa champion nao hawakuwa mbali. Hapa ni chembe kati kidevu lazima ukae. Ukikutana na jebu kama umegongwa na treni, na ukikutana na laiti kama ajali ya ndege. Ni majivu tu. Raundi ya kwanza mchezo umeisha.
Tulieni, tulieni. Oa, mimi naitwa Ochi bana, si unajua? Sema huyu mwanetu tunamjua, si unajua? Tushamzoea. Muda wote raundi ya kwanza chali. Huyo bwana anaitwa nani? Huyo Ndaro. Kama namuona ni dakika moja tu chali. Yuko wapi mwanetu? Oa njoo. Oa, unamuona huyo?
Ya. Mapema tu.
Oa, usiniangushe mwanangu.
Ndio vile vile mwanangu, mapema tu. Sinaga makosa, mapema tu raundi ya kwanza.
Raundi ya ngapi? Moja tu chali.
Ya.
Sisi tushamaliza hapo wenyewe.
Ndio vile vile.
Ajiandae kwanza, cha kwanza ajiandae kwa sababu hiyo mechi sisi tunaona kama sparring kwetu yani. Yaani sisi kama tunakuja kumpa sparring tu.
Hiyo kwetu sio mechi, hatuhesabii.
Ufagilii jina wala nini, mabibu waambiwe ajiandae. Yaani waambiwe ajiandae kabisa yani. Watapigwa ngumi kali. Watapigwa ngumi kali. Wewe Magese. Oe! Oe! Kudadeki. Nakwambiaje? Hii championi. Yaani hapa sijaona bado. Kawaambie mabibo hivi, hatufagilii. Yaani huku ngumi ndio imezaliwa sasa. Huko maneno tu yani. Kule kwanza wanabeba mazinani mandizi ndizi wanatumia nguvu, sisi tunatumia akili. Hatufagilii. Bro.
Yaani sisi tunakuja na slogan hii. Yaani akikutana na jebu kama kagonga na train. Akikutana na light bwana kama ajali ya ndege majivu tu yani. Yaani hii ndio Golani, ukisikia Golani ndio hii. Au sio? Sisi hatufagilii jina, sisi tunachofanya kazi. Kwa hiyo sio majina kwao. Eh bwana, yaani ajitayarishe.
Jina naitwa Alitwa kutoka Golani Boxing. Maandalizi yetu yapo vizuri kama bondia mnavyomuona. Na maana sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu hiyo siku ifike kama kawaida. Za kwetu KO tu. Watoto wa mabibi wajiandae kwa sababu Kimara ndo kila kitu, Kimara kuna vilima. Yaani sisi tuna train kazi kazi yani.
Bana, wazungu wanasema don't try this at home, kwamba usijaribu huu mchezo nyumbani. Lakini leo tupo champion, wametuonyesha hapa hadharani kwamba wao ndo mabingwa, wanaweza kucheza vizuri kwa sababu wanafuata sheria na kanuni za huu mchezo. Kwa jina naitwa Dim Tanzania, nyuma ya kamera ni Victor Dennis, na hii ni Bongo Boxing Safari. Unaweza kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bongo Boxing Safari ili uweze kupata matukio haya yote moja kwa moja, ukiwa uko nyumbani, ukiwa uko kwenye daladala, ukiwa kokote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni kuelekea tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022, Dar Boxing Derby itakayochezwa pale Kinesi.
Au sio?
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.